Alafu tunachimba mabirika ya vujayo, mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Hospitali zote tunazozimiliki Waadventista wa Sabato ni mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Tumemwacha yeye aliye chemchemi ya maji ya uzima, na tunatibu watu kwa dawa za magharibi hizi, tunatibu watu kwa hizi dawa za kibabeli, hizi sumu. Tunachoma watu sindano, tunawapa machanjo, tunawapa mapanado, tunawapa madawa, tunawapa dawa za usingizi na kadhalika. Yani tunamsaidia shetani kazi.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema, baraka na fadhili zake. Tunaendelea na masomo yetu ya Pambano Kuu na Shule ya Unabii, na liko somo jingine la pekee lenye kichwa kinachosema uponyaji wa kweli. Tulitoka kwenye elimu ya kweli na sasa tunaangalia kipengele muhimu sana cha huduma ya matibabu. Namna gani tunapaswa kutibu? Taasisi zetu za matibabu zilipaswa kuwaje? Historia inasemaje? Uponyaji wa kweli. Na hapa tunaangalia historia ya taasisi za afya. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, tualike uwepo wa Mungu kwa ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, mimi na mtazamaji tuko tayari kujifunza. Tunakubali huduma ya malaika zako watakatifu na Roho Mtakatifu atufunze kwa jina la Yesu, amina. Uponyaji wa kweli. Katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 2 mstari wa 13 na 14, maneno ya uzima ya Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Yeremia 2:13 na 14, Mungu anasema watu wake wametenda maovu mawili, wamemwacha yeye aliye chemchemi ya maji ya uzima, lakini wamejichimbia mabirika, mabirika ya vujayo. Uponyaji wa kweli. Swali linaulizwa au maswali yanaulizwa. Je, upi ulikuwa ndio mpango wa Mungu wa matibabu, the blueprint uliotolewa na Mungu kupitia kwa Ellen G. White? Je, tunaweza tukapata maelezo ya jinsi taasisi zetu za matibabu zilivyokuwa zinaendeshwa enzi za Ellen G. White? Na nini kilitokea hata mpango wa Mungu wa matibabu, the blueprint, ukaachwa? Hicho ndicho tunakiangalia katika somo hili. Mimi ninachokifanya kwa kupitia vitabu vyetu, ninakufunulia pazia ili uone historia ilikuwaje, tumefikaje hapa, ndipo ujue tunapaswa kufanya nini. Asiyejua historia yake ni mtumwa na hajui anakoenda. Kwa historia yetu ni muhimu, lazima tujifunze historia yetu, na kwa sababu tumeingia kanisani hapa katikati, hatujui huko nyuma ilikuwaje. Sisi tunaona kilichopo sasa ni sahihi, lakini kumbe kwa kuangalia historia tunaweza tukaelewa wapi wazazi wetu, wapi watangulizi wetu walikosea, ili na sisi tusirudie makosa yao, tutengeneze njia zetu, tusimame katika mapito katika njia kuu, tuulize mapito ya zamani, iko wapi ile njia, njia iliyo njema, alafu tuende katika njia hiyo. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Tunarejea tu historia. Kwa hiyo ujumbe wa afya uliletwa kwa Ellen G. White katika njozi mwaka 1863 kule Otsego, Michigan, Marekani, baada tu ya General Conference session ya uundwaji wa kanisa ama usajili wa kanisa 1863. Angalia, utaelewa ya kwamba mpango wa Mungu wa matibabu ulihitaji kutekelezwa kwa haraka na ulikuwa muhimu sana kiasi ambacho mwaka huo huo wa organization ya kanisa letu mwaka 1863 Mungu alishusha njozi kwa Ellen G. White kuhusiana na mpango wa afya, matengenezo ya afya, namna ya kuishi kiafya na namna ya kutibu ili kurejesha afya iliyopotea. Katika njozi hiyo Mungu alitoa maelekezo yafuatayo. Namba 1, matengenezo ya afya ni sehemu ya injili ya milele. Kwa hiyo zile jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu zinajumuisha injili ya milele. Matengenezo ya afya ni sehemu ya injili ya milele, na hivyo ni ukweli wa sasa, na hivyo unatakiwa, matengenezo ya afya yanatakiwa tuyaishi na tuyafundishe, ni sehemu ya injili. Na wale wote wanaopuuza matengenezo ya afya hawakuanza kupuuza matengenezo ya afya, wameanza kupuuza ukweli wa sasa, wamekataa injili ya Mungu, na matokeo yake na matengenezo ya afya yaliyoshikamana na injili ya milele na yenyewe hayana budi kuachwa, kwa sababu tumeacha injili ya milele. Namba 2, sanitariums zianzishwe mashambani, sio hospitali kama hospitali za kidunia. Mungu alielekeza sio hospitali, alielekeza sanitariums zianzishwe. Na zianzishwe wapi? Zianzishwe mashambani, sio mijini, mashambani. Namba 3, sumu zisitumike katika kutibu, bali zitumike njia rahisi. Matibabu yanayofanyika katika hospitali siku hizi, katika mifumo hii ya matibabu ya kidunia ni sumu. Dawa hizo ni sumu. Na mafunuo haya ya Mungu kwa Ellen G. White mwaka 1863, Mungu alikataza matumizi ya hizi sumu, hizi drugs zisitumike katika kutibu. Namba 4, kuishi kiafya, matumizi ya maji, lishe bora, hewa safi na tiba rahisi za asili ndizo zitumike na zifundishwe. Namba 5, sanitariums na shule za utabibu ziwe karibu. Sasa ukisikia shule za utabibu, sio medical colleges kama za siku hizi. Watu wanafundishwa kuchoma sindano, wanafundishwa madawa, pharmacy, wanafundisha kutibu kibabeli katika namna ya kidunia. Hapana, hizi shule za utabibu zilipaswa kuwa pamoja na sanitariums. Watu wafundishwe tiba rahisi, wafundishwe namna ya kuhudumia wagonjwa katika namna ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo sanitarium inakuwa ndio practical inapofanyikia, wanajifunza alafu practical wanafanya kwenye sanitarium, kama ilivyo kwenye vyuo vya kitabibu. Wanakuwa na hospitali, wanajifunza, wanaenda kutibu kwenye hospitali. Katika mfumo wa Mungu haukupaswa kuwa hivyo, haikupaswa kuwa kama Babeli. Ilipaswa kuwe na sanitarium mashambani na shule za utabibu ziwe mashambani jirani na sanitarium. Kwenye sanitarium ndio hao wanaosoma utabibu, ndio practical yao wanapofanyia. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu. Na wewe unaweza ukajiuliza mpaka sasa, unaweza ukaona, je, tunayatekeleza sasa ama tumeweka pembeni na tumechukua mpango wa Babeli ndio tunaofanyia kazi? Namba 6, sheria za afya zifundishwe kama msingi muhimu wa kuishi kiafya. Hayo ndio maelekezo ya Mungu katika kutoa ile njozi aliyopewa Ellen G. White juu ya matengenezo ya afya mwaka 1863 na 63. Japokuwa Mungu alieleza kwamba taasisi zetu za afya ziwe mashambani, lakini
Katika utekelezaji wa maelekezo ya Mungu kupitia njozi ya Ellen G. White mwaka 1863 ya matengenezo ya afya, uongozi wa kanisa ulinunua eneo la ekari 8 katika eneo la Battle Creek. Taarifa hii ya ununuzi wa eneo la ekari 8 kwa ajili ya kuanzisha sanitarium ilimfanya Ellen G. White kutoa machozi. Amelia mara nyingi Ellen G. White, hata katika mfumo wa elimu Ellen G. White amelia mara nyingi, ametoa machozi mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu anapopewa maelekezo na Mungu, anapoyatoa, anapoyawasilisha kwa watu, wale watu wanapuuza sauti ya Mungu, wanafanya kwa matakwa yao, kwa kuongozwa na hekima yao na kumweka Mungu pembeni. Lakini maelekezo ya Mungu ilikuwa sanitarium hii ingeanzishwa mashambani. Wao wakaiweka Battle Creek tena kwenye eneo la ekari 8. Katika wakati huo Battle Creek ilikuwa ni mji wa viwanda uliokuwa na wakazi sio chini ya 5,000. Kwa hiyo ilikuwa ni mjini kabisa na haikuwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo mgogoro ukaanzia hapo, maelekezo ya Mungu yakaanza kupuuzwa hapo, lakini bado Mungu alikuwa mvumilivu. Katika eneo hilo la Battle Creek walijenga jengo la ghorofa 2 ambapo sanitarium ikaanzishwa, na ilianzishwa Septemba 5 mwaka 1866, miaka mitatu baada ya Ellen G. White kupewa njozi. Na hiyo sanitarium ikaitwa kwa jina hili, The Western Health Reform Institute. The Western Health Reform Institute hapo Battle Creek ikaanzishwa. Na namna ya kutibu, kwenye kutibu waliendelea kufuata maelekezo ya Mungu ya kutibu. Na walitumia njia gani za kutibu kwenye hii sanitarium iliyoanzishwa Battle Creek? Matumizi ya maji, matumizi sahihi ya maji, yani tiba kwa kutumia maji, water therapy. Maji yanatumikaje? Kwa kunywa, kwa kuyatumia kwa nje ya mwili, ya namna gani, ya moto ama ya baridi, wakati gani, kwa namna gani? Yani tiba rahisi. Moja ya njia ya matibabu ni maji, ambayo mpaka leo bado inasimama kuwa ni tiba bora pia. Namba 2, hewa safi. Na ndio maana sanitarium zilitakiwa ziwe mashambani. Hewa safi, kwenye kijani, kwenye miti, kwenye maporomoko ya maji, kwenye utulivu. Yani hiyo hewa safi ya oksijeni ni tiba. Namba 3, lishe bora. Na hapo ndipo Ellen G. White alipoelezwa sana, tunapaswa kula nini, tunapaswa kulaje, kwa kiwango gani, tunapaswa kula saa ngapi, tunapaswa kula milo mingapi. Yote hayo yameelezwa kwa kina kama sehemu ya maelekezo ya Mungu ya matengenezo ya afya. Njia ya nne iliyotumika kutibu ni njia zingine za asili, sio matumizi ya sumu. Matumizi ya sumu, dawa hizi zinazotumika kutibu hazikutumika kwenye taasisi zetu za matibabu. Unaweza kusema hivi kama wengine ambavyo wamekuwa wakisema, unajua kwa wakati ule teknolojia ilikuwa haijakuwa. Kwa hiyo njia zilizokuwa zinatumika wakati ule kutibu zilikuwa ni njia ambazo zina madhara makubwa kiafya. Ndio maana nabii akaelekezwa haya. Lakini baada ya advancement of technology zimekuja tiba na dawa ambazo hazina madhara kiafya. Tusiache hizo kuzitumia. Ni hivi, hujaelewa nini maana ya pharmacy. Ili neno pharmacy limetokana na neno pharmakeia la Kigiriki. Lili neno hili linamaanisha kushughulika na sumu, na katika tafsiri iliyo rahisi ni uchawi. Huu ni uchawi wa Babeli, na tutakuja kuona hiyo fungu hilo linalotajwa habari ya pharmakeia katika Ufunuo 18 fungu la 23. Kwa hiyo matumizi haya ya dawa zote za hospitalini ni sumu. Dawa zote ni sumu. Hakuna cha kusema advancement of technology wala nini, ni sumu mpaka leo ni sumu. Viwango vimetofautiana. Sumu kwa wakati ule ilikuwa kubwa kwa sababu ya teknolojia, lakini hata sasa bado hizi dawa ni sumu. Hata kama ni Panadol ni sumu, ni sumu. Kwani wewe hujiulizi inawezaje kuua? Na dawa hizi haziui tu wadudu, zinaua mpaka seli hai za mwili na zinahamisha tatizo. Badala ya tatizo hili linageuka kuwa tatizo jingine.
Kwa njia za matibabu hizi za kisasa hazitakiwi hata leo. Tunaendelea kuona wakati dunia inafundisha kuwa uponyaji unaletwa na matumizi ya dawa sumu, yani poisonous substances. Lakini Battle Creek iliuonesha ulimwengu kuwa uponyaji wa kweli unaletwa moja na kuishi kiafya, yani lishe bora, mtindo wa maisha na utii wa sheria za Mungu za asili. Namba 2, matumizi ya dawa zisizo na madhara. Ndicho Mungu alikuwa amekusudia kukianzisha. Yaani mfumo wa Mungu wa matibabu ulikuwa ni mfumo unaoonesha, uliotakiwa kukosoa mfumo wa matibabu wa kidunia ambapo mbunifu wake ni Shetani, mfumo wa Kibabeli. Mfumo huu ulipaswa ukosolewe na mfumo wa Mungu wa matibabu. Na Mungu alitaka kuufundisha ulimwengu ya kwamba matibabu hayapaswi kupatikana kwa matumizi ya dawa sumu, poisonous substances, ama drugs hizi tunazozitumia hizi hospitalini. Mungu alitaka kuonesha ulimwengu ya kwamba mnaharibu afya, mnaua watu, haiwezekani kutibu kwa njia hiyo. Huo ni mpango wa shetani wa kuangamiza wanadamu, na sio tu kuangamiza wanadamu, kuharibu hata uwezo wao wa kumwelewa Mungu, wa kumsikia Mungu, uwezo wao wa kutambua mambo matakatifu. Inaharibu mpaka uhusiano kati ya mtu na Mungu. Na ndio maana matengenezo ya afya ni ya muhimu sana katika matengenezo ya kiroho pia. Yaani huwezi ukasema nataka niwe mshindi wa dhambi wakati huo nataka uishi katika kuvunja kanuni za afya. Haiwezekani. Matibabu yana uhusiano wa karibu kabisa na roho zetu. Mungu alitaka katika matibabu haya aponye mwili, aponye akili na aponye roho, kama ilivyokuwa kwenye elimu. Anataka mtu aelimishwe mwili wake, aelimishwe akili yake na roho yake. Na katika matibabu Mungu anataka njia za matibabu zinazotumika zimsaidie mtu kuponya mwili, akili yake na roho yake. Hizi tiba za kidunia, hizi tiba za kibabeli, sio tu kwamba zinaleta uponyaji, zinaua mwili, zinaua akili na zinaharibu roho ya mtu. Kwa hiyo shetani anaelewa anachokifanya. Njia hii ya matibabu ya Mungu, kuanzisha sanitariums huku, Mungu alikusudia kukosoa mfumo wa matibabu wa kilimwengu, wa ulimwengu, wa kishetani. Kwa hiyo Mungu alipotoa maelekezo ya matengenezo ya afya, alitaka dunia ijifunze kwa njia rahisi za matibabu: kuishi kiafya, yani lishe bora, mtindo wa maisha na utii kwa sheria za Mungu, lakini pia matumizi ya dawa zisizo na madhara. Na ndicho kilichotendeka kwa wakati huu hapo Battle Creek, na hatimaye Battle Creek ikakua na ikajulikana dunia nzima kwa namna ya kutibu katika matibabu ya njia rahisi kabisa. Njia rahisi kabisa. Ugonjwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu, mafunuo ya Mungu ya matengenezo ya afya, mwaka 1863 alipompatia Ellen G. White njozi, ugonjwa ulichukuliwa kama matokeo ya uvunjaji wa sheria za asili, natural laws. Hivyo ni wajibu na upendeleo kwa Mkristo kuzitii sheria zote na kuwafundisha wengine kuzitii. Ilikuwa ni sehemu ya Injili ya milele. Hii utaisoma kwenye kitabu cha The Broken Blueprint by Vance Ferrell, ukurasa wa 142. Hiki hapa The Broken Blueprint cha Vance Ferrell kinaeleza historia ya mfumo wa elimu na mfumo wa afya, yaani matibabu. Ndiyo haya ambayo ninakueleza, pamoja na usaidizi wa vitabu vingine vingi ambavyo nimekuwa nikivipitia. Kwa hiyo nakuletea historia ambayo sio ya ubabaishaji, sio ubabaishaji kabisa. Kwa hiyo ugonjwa ulichukuliwa kama matokeo ya uvunjaji wa sheria za asili. Kwa hiyo namna ya kumtibu huyu mgonjwa aliyevunja sheria za asili, kumbuka Roho Nabii inasema sheria hizi za asili, natural laws, zina hadhi sawa na amri 10 za Mungu. Kwa nini? Mtoaji ni mmoja, Mungu muumbaji.
Kwa hiyo haiwezekani mtu akavunja sheria za asili alafu asihesabiwe hatia ama asihukumiwe kwa kuvunja sheria ya Mungu. Kwa huyu ambaye ameugua amevunja sheria za afya, kanuni za afya, sheria za asili. Sasa namna ya kumtibu, anatakiwa arejeshwe kwenye zile sheria alizozivunja. Njia ya kumtibu iwe njia rahisi ya kumrejesha kwenye zile sheria alizozivunja, na hivyo tutakuwa tumemponya kimwili, kiakili na kiroho. Shetani anasema hapana, endelea kuvunja sheria za afya, endelea kula nyama, endelea kunywa soda, endelea kunywa pombe, endelea kuvuta sigara, alafu ukiumwa mimi nakupa tu hizi poisonous substances, nakupa drugs, alafu utakuwa umepona, alafu endelea kuishi katika maisha ya kuvunja sheria za afya. Hivyo ndivyo matibabu ya kidunia ya kibabeli yanavyofanyika. Na Mungu akasema hapana, nataka kumwokoa mtu kamili, mtu mzima, huyu mwanadamu kamili katika maisha yake kamili, mwili wake, akili yake na roho yake. Huku ndio uponyaji ambao Mungu anataka, na ndio maana ya somo hili la uponyaji wa kweli. Anataka watu waponywe hivyo, na ndivyo Mungu alivyoelekeza mwanzo. Kwa hiyo hapo Battle Creek, japo walikataa maelekezo ya Mungu kuanzisha sanitarium mashambani, lakini bado Mungu alijikongoja nao hivyo hivyo, na bado baraka zake zilishuhudiwa hapo Battle Creek katika ile sanitarium ilikuwa inaitwa The Western Health Reform Institute. Hii haikuwa hospitali, ni sanitarium, na hazikutumika sumu kutibu, hazikutumika dawa za kibabeli kutibu. Katika maelekezo ya Mungu yalikuwa haya ya kwamba pale ilipo sanitarium lazima chuo cha utabibu kianzishwe. Lazima chuo cha utabibu kianzishwe, yaani kuwa na combination ama kusaidizana kati ya sanitarium na chuo cha utabibu. Na ndipo sasa mwaka 1895 kikaanzishwa chuo kilichoitwa hapo hapo Battle Creek, kilichoitwa American Medical Missionary College. American Medical Missionary College. Sasa hiki chuo kilikuwa kinafundisha nini? Kilikuwa kinafundisha kiwapate watu watakaofaa kuhudumu katika sanitariums. Kwa hiyo mafunzo yao kwa vitendo yalikuwa yanatolewa kwenye hii sanitarium iliyokuweko hapo Battle Creek. Mwaka 1908 Nabii Ellen G. White alisema yafuatayo, ninanukuu: Bwana hajatuacha bila matumizi ya njia rahisi za matibabu ambazo zinapotumiwa hazitaacha madhara kwenye mfumo kama ambavyo matumizi ya dawa sumu drugs zinavyoacha madhara kwenye mfumo. Kwa hiyo nabii anatuambia hivi, hizi dawa zote tunazozitumia hospitalini zinaacha madhara kwenye mfumo, yani kwenye miili yetu. Unaposema mfumo, maana yake kwenye akili, katika mwili wangu, hata katika roho yangu, madhara yanakuwepo. Hizi sumu tunazozitumia, dawa za Babeli. Mungu hakutuacha bila matumizi ya njia rahisi za matibabu. Hapa nabii anamaanisha turudi kwenye njia rahisi za matibabu, tuache hizi njia za matibabu za magharibi. Hizi ni njia za kibabeli, hatukupaswa kuzientertain hata kidogo. Hata hospitali hatukutakiwa kuzianzisha. Sisi tulitakiwa tumiliki sanitariums mashambani, mashambani kabisa, na tutumie njia rahisi za matibabu. Hiyo ndo the blueprint ya Mungu kwenye matibabu. Hayo ndiyo maelekezo ya Mungu, hayajabadilika mpaka leo, kwa sababu Mungu habadiliki. Yeye sio kigeugeu.
Aliyemfunulia Ellen G. White mwaka 1863 yuko hai hata sasa. Jicho lake linatutazama, anasikitika namna tunavyomwacha yeye aliye chemchemi ya maji ya uzima. Alafu tunachimba mabirika ya vujayo, mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Hospitali zote tunazozimiliki Waadventista wa Sabato ni mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Tumemwacha yeye aliye chemchemi ya maji ya uzima, na tunatibu watu kwa dawa za magharibi hizi, tunatibu watu kwa hizi dawa za kibabeli, hizi sumu. Tunachoma watu sindano, tunawapa machanjo, tunawapa mapanado, tunawapa madawa, tunawapa dawa za usingizi na kadhalika. Yani tunamsaidia shetani kazi. Alafu tunasema ya kwamba tunamtangaza Mungu, tunatangaza injili ya Yesu kwa kumiliki shule. Mfumo wenyewe ni mitaala ya kidunia. Tumeacha the blueprint ya Mungu, alafu tunasema tunamtangaza Mungu na injili yake kwa kuanzisha mahospitali, alafu ni ya kibabeli. Kwa lugha nyingine basi ni kwamba hospitali hizi zinamilikiwa na Vatican, zinamilikiwa na yule Babeli mkuu. Maana yake basi mfumo wa kanisa letu unamilikiwa na Babeli, unamilikiwa na Babeli. Nabii anaendelea kusema tunahitaji wahudumu wa sanitariums, nurses waliofunzwa vizuri, ambao wataelewa namna ya kutumia njia rahisi za matibabu ambazo asili, yani nature, inatupatia kwa ajili ya urejeshwaji wa afya. Wahudumu hao, yani nurses, wawe na uwezo wa kuwafundisha wale ambao hawana maarifa, yani wako ignorant wa maarifa ya sheria za afya katika kutumia njia rahisi lakini zenye ufanisi sana katika kutibu. Yani hapo kwenye sanitariums zetu lazima waandaliwe wahudumu, manesi wanaohudumu katika sanitariums zetu waandaliwe wapi sasa? Lazima kuwe na chuo jirani, wanafundishwa, wanaandaliwa, alafu waje kuhudumu kwenye sanitariums zetu. Na hawa wanaofundishwa wawe na uwezo pia wa kuwafundisha wengine. Hawa ambao wameshafuzu wanageuka kuwa walimu wa kufundisha wengine kwenye hicho chuo chetu, ili na wao wafuzu. Wafundishwe elimu gani sasa? Hii ya vyuo vya kinesi vya unesi vya kidunia ama utabibu wa kidunia? Hapana, wafundishwe njia rahisi za matibabu kwa kutumia asili, kwa kutumia asili, njia rahisi za matibabu kama Mungu alivyoelekeza. Swali ni hili: mwenyekiti wa union, katibu na mwazini na kamati ya union, vivyo hivyo mwenyekiti wa conference ama field, katibu, mwazini na kamati. Ninauliza, tunamiliki hospitali? Hatumiliki? Tunazimiliki, si ndio? Tunamiliki na zahanati, si ndio? Swali sasa ni hili: je, tunatoa tiba kama Mungu alivyotaka? Hata hivyo hazikupaswa kuwa hospitali tena, ziko mjini kama Pasiansi pale Mwanza. Tulitakiwa tuanzishe sanitariums huko mashambani. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu na haujabadilika hata leo, haujabadilika hata leo. Lakini je, hatuna vyuo? Chuo cha unesi na utabibu kule Heri Hospital. Hatumiliki vyuo sisi vya utabibu. Je, tunafundisha elimu gani ya hawa wanafunzi? Si tunawafundisha elimu ya Babeli? Lakini hapa ilitakiwa kwenye sanitarium kuwe na chuo, alafu hawa wanafunzi wafundishwe, waandaliwe kuhudumu kwenye sanitariums zetu katika njia rahisi. Hapa hawakufundisha kuchoma sindano, hapa hawakufundisha kukata miguu, hapa hawakufundishwa kutumia dawa za dunia, hapa hawakufundishwa namna ya kumpa mtu nusu kaputi. Hakuna. Mungu hakutaka hayo. Tumemwacha Mungu aliye chemchemi ya maji ya uzima, tumejichimbia mabirika, mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Huu ni wito mtakatifu, kurejea kwenye njia zetu tulizoziacha. Nabii anaendelea kusema, yeye aliyewaumba wanaume na wanawake anawajali wale wote wanaoteseka. Ameelekeza katika uanzishwaji wa sanitariums zetu na ujenzi wa shule karibu na sanitarium ili kuleta njia yenye ufanisi katika kuwafunza wanaume na wanawake kwa ajili ya kazi ya kuwahudumia wanadamu wanaoteseka, katika kuwatibu wagonjwa. Dawa sumu, poisonous drugs, hazipaswi kutumiwa. Hakutakuwa na msamaha, hakutakuwa na msamaha kwa wale wanaoshughulika na vilevi liko katika siku. Kutakuwa na msamaha kwa wale wanaoshughulika na vilevi liko katika siku ile ambapo kila mtu atapokea kulingana na matendo yake. Siku gani? Siku ya hukumu. Nabii anaendelea kusema wale wote wanaoharibu maisha kwa ajili ya wanaoharibu maisha kwa njia ya maisha yao wenyewe watapaswa kulipa fidia ama adhabu, yaani penalty. Sheria ya Mungu ni takatifu na ya haki na ni njema. Hii Ellen G. White aliisema Machi 24 mwaka 1908, na haya aliyoyasema yakawa printed katika Medical Evangelist Volume 2 number 1 1910. Nukuu hizi unaziona kwenye screen yako, waweza kuzifuatilia uka screenshot ukafuatilia sosi hizi uone kama hii nukuu ni ya uongo au la. Lakini ukweli ni kwamba nabii alielekezwa na Mungu. Tena hapa anasema hakutakuwa na msamaha wale wanaotumia vilevi. Yaani sikia, njia nyingi za matibabu katika hospitali za kidunia zinatumika vilevi. Ziko dawa ambazo zina kilevi ndani. Hizo ni pombe watu wanapewa, hiyo ni alcohol iko ndani. Hizo dawa za nusu kaputi zote, kwani mpaka mtu analala usingizi, unafikiri kinachomlaza ni nini kama sio pombe ndani yake, kama sio kilevi ndani yake ya kupumbaza na kumfanya mtu aparalyze kabisa asisikie hisia zozote? Hizo dawa kwa mfano za mafua zinazomfanya mtu asikie usingizi ni nini hizo dawa? Hizi zote wanaozitumia dawa hizi hakutakuwa na msamaha. Zama za ujinga Mungu alijifanya azioni, lakini kwa kusikia maneno haya Mungu anakutaka ukafanye matengenezo. Tuache kuendesha hospitali zetu kwa kuwatibu watu kwa njia hizi. Tuache hata maduka yetu ya madawa. Wako washiriki wa Adventista wa Sabato wamesoma pharmacy, ninyi mmesomea sumu, mmesoma kuangamiza watu. Na wale wanaomiliki mafamasi, wanaomiliki maduka madawa, acheni hiyo biashara. Wale ambao wako chuoni wanasoma pharmacy, wanasoma utabibu, wanasoma unesi, hawapasi kusoma hayo. Hayo ni maelekezo ya Mungu. Hatuwezi tukaenda kwa Babeli tukajifunza mbinu zake za matibabu kana kwamba Mungu alituacha bila njia rahisi za matibabu. Sio kweli, sio kweli. Hospitali zetu zibadilishwe hizi, tena hazipasi kuwepo maeneo ziliyopo. Zingine zilikuweko wakati huo ilikuwa ni kweli mashambani. Sasa mji umeongezeka, tunapaswa kuhamisha taasisi tupeleke mashambani, na kule tusianzishe hospitali, tuanzishe sanitariums. Hayo ndiyo maelekezo ya Mungu. Elimu na mutabibu, the blueprint ya Mungu, the divine plan imewekwa pembeni. Alafu tutasemaje ya kwamba sisi tunamtafuta Mungu na tena tunasema Mungu utumwagie mvua ya masika, utumwagie Roho Mtakatifu? Hakuna Roho Mtakatifu kwa watu ambao hawana utii kwa maelekezo ya Mungu. Ni kweli hatukujua, kwa sababu tumeingia kanisani tumekuta mambo yanaenda hivyo. Kwa njia ya masomo haya Mungu anatupa fursa ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma miaka kadhaa, ili tujue Mungu alianzaanzeje na pioneers wa kanisa la Waadventista wa Sabato, nini kilitokea katikati, na je, Mungu amekubali ya kwamba hekima ya kibinadamu ndio iongoze kanisa lake ama imuongoze yeye? Hapana, Mungu hajakubali. Kwa hiyo lile fungu la Yeremia bado linahusika hata sasa. Simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani, alafu mwende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Ndivyo Mungu anavyosema mpaka sasa. Mpaka sasa hakuna kusamehewa anayetumia dawa. Ewe daktari, sijui ni clinical officer, sijui ni MD medical doctor, sijui ni specialist, ni surgeon na kadhalika, wote wapo katika kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato. Mnashiriki kazi ya shetani ya kuendeleza kuharibu mwili, kuharibu roho na kuharibu akili za hao wagonjwa. Mungu anataka kuponya mwili, akili na roho. Ninyi mnashirikiana na shetani kuharibu mwili, akili na roho. Ndio maana ya elimu ya Kibabeli na ndio maana ya mfumo wa matibabu wa Kibabeli. Kwa hiyo baada ya kusikia maneno haya, Mungu anakutaka urudi kwenye misingi yake, misingi yake. Na hivyo tukiendelea kutibu kwa njia hiyo, tunashiriki kuua, na wale wote wanaoshiriki kuua hao Mungu atawahukumu, kwa sababu kama unampa mtu dawa na hizo dawa zinamletea madhara, hizo dawa ni sumu, wewe unashiriki kuua. Unaua mwili wake, unaua akili yake, unaua roho yake, na unaandaa mwili wake kuwa ni hekalu la mashetani badala ya mwili kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ziko sumu nyingi tumeziingiza katika miili yetu. Angalia kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 21 mpaka 24. Neno linasema hivi: na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Aha. Fungu la 22, wala sauti ya vinanda na ya wapiga zomari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Fungu la 23, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa, maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Fungu la 24, na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Ufunuo 18 ndipo tunapopata kilio kikuu, kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu unaendelea kuhubiriwa, na hapo mwishoni kasi itaongezeka ya kuhubiri jumbe za malaika watatu. Sasa basi, Roho Mtakatifu anaposhuka kama mvua ya masika, atawataharakisha watu wa Mungu kuhubiri kilio kikuu. Yaani ujumbe wa malaika watatu unageuka kuwa kilio kikuu, na ndipo Ufunuo 18 ndipo tunampata yule malaika wa nne. Hapo ndipo kilipo kilio kikuu, na siri zote na uchafu wote wa Babeli utafunuliwa wazi. Hiyo Babeli inayomaanishwa hapa ni Vatikani, ni mamlaka ya kanisa la Rumi, ndiyo ambayo imewadanganya mataifa yote, imewadanganya mataifa yote. Hiyo Babeli hiyo ndio inamiliki mfumo wa matibabu. Hiyo Babeli ndio inamiliki mfumo wa elimu ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama kanisa la Waadventista wa Sabato tukishiriki na sisi kutibu kama Babeli wanavyotibu, kama Vatican inavyotaka, tunatekeleza sera za Vatican na sio mpango wa Mungu. Swali, anayetumiliki sisi ni nani? Kama tunatoa elimu ya Babeli, tunaendesha shule katika namna ya elimu ambayo Vatican ndiyo mwanzilishi wake, ndiye ambaye shetani amemtumia kuhakikisha dunia nzima inakunywa mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake, na sisi tunashiriki kuendesha shule katika namna hiyo. Swali, anayetumiliki sisi ni nani? Kama kweli Mungu ndiye Bwana, ndiye kiongozi wetu, kwa nini tumeacha the blueprint ya Mungu katika elimu? Tumeacha the blueprint ya Mungu katika matibabu na tunaanza kuchukua mpango wa shetani. The blueprint ya shetani ndio tunaitekeleza kwenye elimu, ndio tunaitekeleza kwenye matibabu. Je, nani anayetawala mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato? Sikia Ufunuo 18 fungu la 23 inasema, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Nenda kafuatilie lile neno lilotamkwa uchawi. Uchawi ni famakeia, ndiko Waingereza wamepata neno pharmacy. Nenda kwenye kamusi, nenda kwenye Google kaandike neno pharmacy, watakwambia ni matumizi ama kushughulika na sumu, kutumia sumu ama kushughulika na sumu.
Na neno hili pharmacy haliishii tu kwenye madawa ya hospitalini, linakwenda mpaka kwenye vipodozi. Na ndio maana maduka mengi ya madawa wana hata usajili wao serikalini, usajili wao ni usajili unaolenga ni usajili wa kuendesha shughuli au biashara ya kuuza sumu. Na ndio maana wanauza mpaka na vipodozi kwenye maduka madawa. Na Wasabato tunamiliki hayo maduka madawa. Tena tu kwenye hospitali zetu tunauza hayo madawa. Hiyo ni pharmacy. Pharmakeia. Pharmakeia ni uchawi, tafsiri ya Kiyunani ni uchawi. Kwa hiyo sisi tunashiriki kuwaloga watu wa Mungu, tunashiriki kuendeleza uchawi wa Babeli, tunaendeleza uchawi wa Babeli. Mungu anataka turudi kwenye blueprint yake ya matibabu, ya matibabu. Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la 5 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Fungu la pili, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani. Vatican ndio inayotajwa hapa, imekuwa maskani ya mashetani. Kanisa la Rumi linalotajwa hapa limekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mpaka Waadventista wa Sabato tumekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Waadventista wa Sabato tumeungana na mfumo wa Babeli, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha fungu la 4, nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, ikisemaje? Ikisemaje? Tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Mungu anasema hivi, Waadventista wa Sabato, tokeni kwa mifumo ya Babeli. Oh, unajua kanisa la Mungu halipaswi kuitwa Babeli. Sikiliza, kuna utofauti kati ya mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa sio mfumo na mfumo sio kanisa. Mfumo unaweza ukaasi, mtu mmoja mmoja anaweza kuasi. Kanisa ni watu wake waaminifu kwake. Hao ndio kanisa la Waadventista wa Sabato. Hao hawawezi kuwa Babeli. Kwa nini? Kwa sababu wao wamefanya matengenezo, wamejiondoa kwenye mfumo wa Babeli. Wataitwaje Babeli? Yaani mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, tuache the blueprint ya Mungu, alafu tunaikumbatia the blueprint ya shetani, ya mfumo wa elimu wa Kibabeli. Alafu tuache the blueprint ya Mungu ya matibabu, tunachukua the blueprint ya shetani ya matibabu, tunaitekeleza. Mungu anataka tuanzishe sanitariums, sisi tumeweka mahospitali. Mungu anataka tutibu kwa njia rahisi, njia za asili na tusitumie sumu. Sisi tunatibu kwa njia za sumu kama Babeli wanavyotibu. Mungu anataka tuanzishe shule mashambani, shule ziwe na shamba la kulima. Nusu ya muda darasani ni shambani, nusu ya muda ni kwenye masomo, na masomo sio mitaala ya kidunia. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sisi tunaendesha shule ziko mijini, tuna school basi na hatuna mashamba na tunatumia mitaala ya kidunia. Mungu anataka kwenye shule zetu kusiwe na viwanja vya michezo, watoto waingizwe kwenye shughuli za mikono. Sisi tumeweka viwanja vya michezo. Swali, kama elimu yetu ni Babeli, kama matibabu yetu ni Babeli, kwa hiyo tutasemaje ya kwamba sisi kanisa la Waadventista wa Sabato tumejitenga na Babeli? Nataka niseme hivi, wito huu ni wito mtakatifu. Ufunuo 18 fungu la 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake. Wito kwa wachungaji wote, wito kwa wakurugenzi wa afya, wito kwa wakurugenzi wa elimu, wito kwa mwenyekiti wa union, katibu wa union, mwazini wa union, kamati ya union, mwenyekiti wa field ama conference, katibu ya field ama conference, mwazini wa field ama conference, kamati ya field ama conference. Wito kwa Waadventista wa Sabato wote, tokeni kwake enyi watu wangu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, toka Babeli. Kama wewe unajitambua ni mtu wa Mungu, toka Babeli, toka Babeli. Na kwa sababu mfumo huu hautabadilika, ni kutwanga maji kwenye kinu.
ni kumpigia mbuzi gitaa. Wito huu unabaki kuwa una maana kwa mtu mmoja mmoja. Achana na mfumo wa Babeli. Achana kushikilia mfumo wa kanisa kana kwamba ndio kanisa la Mungu, eti unasubiri maelekezo ya Mungu. Oh, unajua Mungu atalirekebisha kanisa lake mwenyewe. Tangu wakati huo mpaka leo, kwa nini Mungu hajarekebisha? Na muda umeisha kiasi hiki. Sheria ya Jumapili imekaribia kutangaza Marekani. Baada ya hapo tunaingia kwenye kilio kikuu. Tuna muda gani uliobaki? Shetani ametudanganya tupokee kila tunachokipokea kinachotoka juu ndio sauti ya Mungu. Sikiliza, General Conference ilikoma kuwa sauti ya Mungu tangu mwaka 1888 ujumbe wa haki kwa imani ulipokataliwa. Baada ya hapo ni hatua moja kwenda nyingine ya uasi. 1985 General Conference ilijiunga na Umoja wa Mataifa. Tutaeleza habari hizi vizuri, na huko ndiko tunaendelea kupokea mipango na kusaini mikataba ya elimu ya Kibabeli, njia za matibabu za Kibabeli. Kwa nini? Shetani zinamsaidia kutekeleza malengo yake, zinamsaidia kutekeleza malengo yake. Turudi katika njia za Mungu. Simameni katika njia kuu, muulize mapito ya zamani, rejeeni historia. Pioneers walipewa ujumbe gani? Ellen G. White alipewa ujumbe gani? Alafu mkishaiona hiyo njia, piteni katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Tuache kujichimbia mabirika yavujayo. Tumemwacha yeye aliye chemchemi ya maji ya uzima. Kwa hiyo tumrudie Mungu aliye chemchemi ya maji ya uzima. Mungu na atusaidie. Tunapoendelea kujifunza masomo haya, utaendelea kugundua mengi ambayo Mungu anataka tuyafanyie kazi, tufanyie matengenezo. Yesu anarudi hivi karibuni. Anataka watoto wake wasiwe na tabia ya Kibabeli, wasifanane na Babeli. Anataka watoto wake waandaliwe kwa muhuri na sio kwa alama ya mnyama. Huu ni wito mtakatifu. Ana heri yeye asikiaye na kufanyia kazi hiki ambacho Mungu anawaambia Waadventista wa Sabato. Mungu na atusaidie kwa jina la Yesu, amina. Na tuombe. Baba mwema, ni ukweli mchungu, haupendwi kusikiwa, lakini tumepaswa kusikia. Nimesema matokeo na kuachia. Shughulika na watu wako mwenyewe, tuhekimishe kwa hekima ya kimbingu. Tusamehe pale ambapo tulitenda bila kujua. Nuru yako inapofunuliwa kwetu, tusaidie kutembea katika nuru hiyo. Asante kwa kuwa Roho wako yupo anasadikisha kweli zako, na malaika wako watakatifu wananatisha kweli hizi katika fahamu na akili zetu, wakiziangazia akili zetu ili tuweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kupokea neno lako. Neema yako imtoshe kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu, amina.
Roho ikielekea mbingu, twangoja wenye saburi, hata safari yetu iishe, tukae kwake milele. Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama? Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama?